Simba wamemsajili mchezaji ambaye Victor Osimhen ambaye anaweka magoli, yani magoli yake mengi waga yanakuwa ya vichwa, design ya tepu, ni kama atawasumbua hivi.
Hilo jina nimekuambia sitaki kulitumia. Hilo jina ambalo unaliita wewe hilo, mimi silihitaji kulitumia. Kwa sababu sijaona sababu ambayo ukaniambia yule mchezaji tumfanisha na huyo Victor Osimhen. Ni kitu ambacho tofauti.
Kwa hiyo nataka kusema ni mazambi.
Kama Pa Omar Jobe tu. Hata Pa Omar Jobe alikuja mikimbio ile ile, urefu ule alikuwa anafunga, yuko wapi? Alisaidia nini Simba? Zaidi Benchika alimwacha kwenye benchi katika uwanja wa Manyara. Ala kinachochezeka akioni mpaka mwalimu akaganda kwenye benchi la ufundi baada ya kwenda nyumbani. Ni wachezaji ambao katika sehemu ambazo walizotoka wamefanya nini? Yanga wachezaji wote ambao tuwachora wametoka katika msimu ambao waliotoka wamekuonyesha kila timu mchezaji amefanya vizuri.
Alikuwa top scorer lakini wa Mali.
Ligi gani?
Mali.
Mali. Katika timu gani?
Ambapo ametoka huko Kodumbia na ametoka Lassine Kouma.
Aliwacha Stade Malien watu gani wacheza?
Alikuwa ligi ya Mali.
Sasa ligi ya Mali timu ya kucheza ndio Stade Malien. Ambapo tumemchukua Lassine Kouma kuja Yanga amechemka. Sio kila mchezaji anafunga goli katika mechi za kirafiki ni mchezaji ana ubora. Mimi nakwambia, unaweza kufunga goli la mechi ya kirafiki. Unajua mechi za kirafiki hizi ni mechi ambazo sio za ushindani. Kwa sababu ujue mechi ambayo ukimgonga mwenzako vibaya utamuinua, utamuomba samani. Lakini kwenye mechi ya ushindani unamkanyaga mwenzako kiatu, unamwambia tembea, cheza mpira. Umeelewa? Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kutoa timu wachezaji 11 ya kwanza, wakacheza wachezaji 11 wengine. Ala timu tatu unaweza kuchezesha. Lakini hapo kuja swala wachezaji 11 ya kwanza, alafu saba wachezaji tano. Pale utapoje mchezaji ana kiwango au ana kiwango, kwa sababu ukikosea umekosea, ukipatia umepatia.
Yanga wanasema wana mchezaji mmoja ambaye amebakia. Huyu mchezaji inaonekana karata kubwa inasukumwa sasa hivi kuelekea kwa Failasufi, mtoto wa Kizanzibari, na tajiri anasema mzigo upo wa kutosha, bado pesa ipo, pesa sio tatizo kutoka kwenye mifuko ya GSM.
Usajili wa Yanga Afrika mwaka huu kila mtu anajua ni usajili ambao kila mmoja anabahatisha dili gani ambalo linakwenda kutiki. Ukimzungumzia Ali Shaban Kamwe, msemaji wetu juzi alisema katika mkutano mkuu, alisema yule mchezaji ambaye tulikuwa tunashindana sana na baadhi ya watu wakasema haiwezekani kupatikana, dili linakwenda kumalizika. Wachezaji wapo wengi, yupo Kilimugisha, yupo huyo Faisal. Huwezi kusema sasa hivi kama Faisal au Kilimugisha. Kwa tusubiri pale viongozi watapokuja kutoka mbele kututambulishia, tutakwambia mchezaji fulani amekuja na ubora wake tunaujua. Lakini kwa sababu viongozi wanasema hawajamaliza, hawajamaliza kweli, kwa sababu dirisha halijafungwa. Tarehe 15 mwezi wa 8 ndio tunajua Yanga Afrika nani ameingia nani ametoka. Lakini kwa sasa tabaki kwa tetesi, akiwa Faisal okay, mchezaji mkubwa kwa Tanzania, kwa mchezaji ambaye sio Faisal Afrika anajulikana mchezaji Faisal ana gani, ila timu tu ambayo aliyokwenda anatwanga maji kwenye kinu. Anachanga maji kwenye kinu msimu mzima, anatoa jasho lake, lakini mwisho wa siku medali anavaa wengine. Mimi na imani kama amebadilika, anataka medali. Kwa sasa hivi Tanzania zipo Yanga Afrika. Hakuna timu yoyote Tanzania ambayo sasa hivi unaweza kwenda kucheza ukapata medali zaidi ya Yanga Afrika. Izidi ipungue, itakuja hapo ampataya ampataya, tukiteleza ndio anakwenda kuchukua hiyo. Lakini kombe ambalo tunakaa kabisa tunasema hili tunaanza 1 mpaka 30 itakuwa ngumu. Sasa tuna timu bora nchi hii kushinda klabu yoyote. Tuna uongozi bora nchi hii kuliko uongozi wa klabu yoyote. Tuna wanachama bora nchi hii kuliko wanachama wa klabu yoyote. Sababu kuzungumza wanachama wa Yanga wanaweza kuongea kauli ambayo wakisema hatuchezi hatuchezi, wakisema hatutaki hatutaki, haiwezekani haiwezekani. Sio unakuta taasisi ina wanachama leo kuma Mangungu ameongea hivyo anasema sawa, Magoli kaongea hivyo anasema sawa. Haiwezekani taasisi hiyo ikawa bora katika mazingira kama hayo. Lazima pale taasisi ambayo watu wanaongea lugha moja. Ukiongea lugha moja ndio kitu ambacho kinachowezekana popote pale. Kama munaongea kauli moja mtafanikiwa tu. Hata kwenye maisha ya kawaida, ndani kwako una mke, una familia na watoto. Kama wewe na mkeo muongei lugha moja, hamwezi kufanikiwa. Sababu wewe utakuwa unapanga hili, mkeo anapanga hili. Lazima mkae sehemu moja ambayo mkubaliane. Mke wangu, mwaka huu tumepata hiki, tunafanya nini? Hapo ndipo mtafanikiwa. Lakini kama mkeo unamwambia hata akanunue vijola, anakwambia mimi nataka niende kwenye ngoma, hamwezi kufanikiwa.
Ukiulizwa sasa hivi kati ya Faisal ama Gilimugisha, mchezaji gani unamtaka kwa haraka? Kati ya mmoja hapo apatikane kwa haraka ndani ya Dar es Salaam Africans.
Kwanza nafasi. Nazungumzia nafasi kwanza. Katika mfumo wa Tanzania tunaonyesha wachezaji wa ndani 12. Wa kigeni 12. Wakati huo Yanga mpaka sasa tushangae mchezaji mwingine wa 13. Sio, unanielewa? Ukiniambia mchezaji ambaye anachukuliwa anafaa kuchukuliwa kwa sasa hivi ni Faisal Salum.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuwa ndani ya nchi yetu na mchezaji ambaye anajua ligi yetu na ambaye mchezaji hatutomtoa mchezaji tena kwenye timu yetu. Lakini tukimchukua Kilimugisha, maana yake inabidi tumtoe mchezaji ambaye tumemsajili ama wachezaji wa zamani. Kwa hiyo kiniambia mimi nichague, na nichague Faisal sababu mchezaji ambaye ataingia pasipo na shida yoyote. Atotoka mtu bila, lakini mchezaji wa nje maana yake tunamtoa mchezaji ambaye ameshasajiliwa, tunamtoa ili aingie mwingine. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kati ya Kilimugisha na Faisal Salum, mtu akuingia Faisal kwa sababu hatutuasili chochote kwenye klabu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.